Ndugu yangu, kama Yanga na ubora wake kafungwa, sisi tutafanywaje? Kama Yanga huyu aliye bora amefungwa goli mbili, sisi tunafanywaje ambao wachezaji tumeokota okota tukaungaunga, wachezaji hata hawajamuelewa mwalimu, hawana mbinu za mwalimu, ima kila mchezaji anaenda kucheza kivyake, tutafanywa nini? Kiukweli kesho tukifungwa goli tatu inabidi tushukuru Mungu, lakini tutapigwa mvua ya magoli, kizingatia wachezaji ni maingizo mapya. Yaani sisi tuna visingizio vingi sana vya kufungwa kesho.
Labda kidogo kufungwa kwa leo Yanga panaweza pakawafariji.
Sasa yaani kufungwa kwa Yanga kuwezi kufariji shabiki wa Simba. Yanga kafungwa lakini Yanga ana alama 4. Sisi tukifungwa tunakuwa tuna alama negative ya 3 hiyo. Sasa unasemaje Yanga akifungwa unafarijika? Labda kwenye utani tu wa jadi, lakini katika uhalisia kufungwa kwa Yanga shabiki wa Simba hakukusaidii chochote.
Kwa wachezaji ambao wameingia Simba Sport Club, unadhani mnaongeza chochote?
Hamna, kwa sababu wale wachezaji mimi sijawaona wakiperform, lakini kutokana na numbers walikotoka sidhani kama wana cha kubadilisha. Yaani kesho lolote tu litokee, kwa sababu ukiangalia Esperance walivyojipanga bwana, haitokuwa rahisi. Kwanza ni full house. Full house.
Tayari.
Mechi ishakuwa full house na wako nyumbani, na ukiangalia Simba ni timu kama mpya. Washindi wao tu kwa kweli. Washindi wao Esperance.
Sawa, baada ya hapa taswira gani unaiona kwenye michuano hii ya CAF Champions League round hii? Kuna timu yote inaweza kaenda robo final kutoka Tanzania?
Ipo Yanga anaenda robo finali. Yanga bado ana mechi tatu ambazo ni nyepesi. Kwa sababu mechi ngumu ya Yanga ilikuwa ni Ahly nyumbani kwake. Lakini ukimwangalia FAR Rabat anacheza bila mashabiki, ana adhabu. Ukiangalia JS Kabylie ni mwepesi pia. Kwa hiyo Yanga mechi ngumu ilikuwa ni ambayo amefungwa. Na anafungwa ni leo tu. Yanga hatofungwa tena kwa sababu ukiangalia tangu hatua za makundi zimeanza ndo leo karuhusu goli. Ina maana unaona ni kiasi gani kuwa na maandalizi bora. Yanga hatofungwa mara mbili, ni leo tu.